Wapendwa wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika ya pili ya mwaka C wa Kanisa. Tumeanza kipindi kingine cha mwaka ambapo siku ya leo somo letu la kwanza inatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62 aya ya kwanza hadi ya 5. Somo letu la pili inatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 4 hadi ya 11. Na somo letu la Injili inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12. Na wazo kuu ambalo nimechagua katika masomo yetu ya siku ya leo ni kumwambia Bwana Yesu kwamba tumetindikiwa na divai, hivyo tunamuomba aweze kutuongezea divai ili tuweze kuendelea na sherehe vizuri. Wapendwa wa Mungu, katika somo letu la Injili siku ya leo tunasikia habari ya Kristo kwenda kwenye harusi ya Kana, yeye pamoja na mama yake. Na anapofika kule, harusi inafanyika. Kristo anakwenda katika harusi hiyo kama moja kati ya watu walioalikwa kwenda kusherekea, kwenda kufurahi kwa sababu ya wawili hao ambao wameweza kuunganishwa kwa sakramenti ya ndoa, maana ni harusi. Lakini tunasikia kwamba katika harusi hiyo jambo la kushtukiza, jambo la kushangaza kwamba vinywaji, divai haikutosha, walipungukiwa na divai. Na kwa maisha yetu ya kawaida, tunapokuwa katika harusi, maanake kunakuwa na kamati ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuzingatia mambo kama hayo. Tukiangalia katika sherehe zetu nyingi, tunapokuwa tunafanya zile mikutano ama maandalizi ya sherehe ya harusi, basi kunakuwa na kamati ya chakula, kunakuwa na kamati ya vinywaji, na bajeti yao lazima iendane na idadi ya watu walioalikwa. Lakini inaonyesha ni kwamba pengine watu walikuwa wengi zaidi kulingana na kile ambacho walichokuwa wamekiandaa. Na hatimaye tunasikia kwamba divai ilikwisha. Walitakiwa watafute divai nyingine ili sherehe iweze kuendelea. Swali linakuja, wanaipata wapi divai hiyo? Inakuwa ni vigumu sana. Lakini tunaona mama yake Yesu, Mama Maria, anatambua hilo mapema. Anakwenda kwa mtoto wake, anamwambia, mwanangu, hawana divai, wamepungukiwa na divai. Kwa nini mama huyu amekwenda kwa mwanaye na kumwambia kwamba hawana divai? Mama huyu anatambua uwezo wa mwanaye kwamba anaweza kufanya jambo. Ama pengine mama alimwambia mwanaye ili basi waweze kujipanga na kuweza kuondoka na kurudia nyumbani. Kwa sababu sasa kama hakuna kinywaji cha kunywa, manake sherehe hii imekwisha, watu waweze kurejea nyumbani. Lakini Kristo anatoa jibu kwa mama yake, mama, una nini nami? Saa yangu bado. Tukitambua kwamba Kristo anaposema maneno haya, wanateolojia wanasema kwamba ni saa gani ambayo Kristo anaiongelea? Ni saa ile ambapo atajifunua kwa ulimwengu kuonyesha kwamba yeye ni nani. Na pia saa ile ambayo Kristo anaiongelea ni saa ile ya mateso yake, ambapo alikuja kwa ajili ya hiyo, kwamba atajifunua kwa watu kwamba nilikuja kwa ajili ya kuteseka, kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Na ndio maana Kristo anapomwambia mama yake saa yangu bado, akimaanisha hilo kwamba wakati wake wa kujifunua kwa watu wamtambue kwamba yeye ni nani bado haijawadia. Lakini tunaona mama huyu anakwenda kwa wale mitume, anawaambia wale ambao walikuwa wanaandaa karamu, akiwaambia kwamba lolote atakalowaambia fanyeni. Hii ni kueleza nini? Mama Maria anatambua uwezo wa mwanaye, anatambua nguvu ya mwanaye. Manake alijua kabisa ana uwezo wa kufanya jambo na kuweza kubadilisha sherehe hiyo, watu waweze kuendelea kufurahi na kufurahi tena. Na baada ya maneno hayo ndipo Kristo anapotoa tamko kwamba waweze kujaza yale madumu ya maji 6, na hapo akafanya muujiza ya kugeuza yale maji kuwa divai, na sherehe ikaweza kuendelea tena na watu wakafurahi. Tunaambiwa ikamshangaza hata waandaaji wa harusi kwamba si kawaida, mara nyingi wanaanza na divai iliyo mpya, na baada hapo kama divai mpya ile iliyokuwa imeandaliwa imekwisha, inaletwa ile ya zamani kwa ajili ya kutamatisha sherehe. Lakini tunashangaa mpaka sasa tuko na divai mpya. Hii imekuwa ni nini? Ni muujiza gani huu? Ni sherehe ya mtindo gani hii mpaka watu wanakula na kufurahi kiasi hiki? Na mpaka sasa tuko na divai mpya, divai iliyo njema, iliyo nzuri. Wapendwa wa Mungu, sherehe hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na mama yake wamekwenda inaweza ikafananishwa na nini katika maisha yetu? Maisha yetu kama Wakristo, kama wabatizwa, ni mfano wa sherehe. Najaribu kusema kwamba siku zote tunatamani kufurahi, tunatamani kuishi katika furaha, na ndiyo maana ya sherehe, ndiyo maana ya harusi, watu wafurahi. Ninatamani maisha yangu yote yawe ya furaha, nisipate huzuni, nisiumie, watu wasiniumize. Kama ni kazi, nifanye kazi yangu iweze kwenda vizuri. Kama ni mtu wa familia, iwe baba iwe mama, basi ndoa yangu iwe ndoa yenye furaha, ndoa yenye amani. Ndiyo maana ya harusi. Lakini harusi hii ama sherehe hii ambayo ni maisha yetu haiwezi kukamilika kama Yesu na mama yake hawataweza kufika katika harusi hiyo, katika maisha yetu. Hawa wawili wasipofika, manake harusi hii haiwezi kukamilika, kwa sababu wao ndio wanakamilisha ile furaha tunayoitamani katika maisha yetu, tunayoitamani katika harusi ya maisha yetu. Harusi ni mfano wa maisha yangu, ni mfano wa maisha yako wewe kama Mkristo. Lakini kuna nyakati ambapo maisha yetu yanakumbwa na dhoruba, yanakumbwa na mateso. Maisha yako ya ndoa yanakumbwa na shida, yanakumbwa na mateso. Inawezekana umekaa katika ndoa muda labda wa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Shida inaingia, dhoruba inaingia, maelewano yanakosekana. Huo ni mfano wa kupungukiwa na divai. Huo ni mfano wa kuishiwa na divai katika harusi. Sasa tunakimbilia wapi? Yawezekana unafanya kazi, umeanza kazi vizuri, kwa furaha nyingi, kwa furaha tele. Watu wanafurahia uwepo wako kazini, watu wanafurahia namna unavyohudumia watu, lakini wakati unafika divai inapunguka. Watu wanaanza kuingiza maneno katika kazi yako, watu wanaingiza matatizo katika kazi yako, ili mradi waweze kukuchafua. Huo ndio wakati wa kupungukiwa na divai.
Huo ndio wakati ambapo sasa divai imekwisha na unaanza kujiuliza, nitafanya nini? Nitafanyaje ili niweze kukomboa maisha yangu? Nitafanyaje ili niweze kukomboa ndoa yangu? Ili maisha yaweze kurudi kama zamani. Ndio hapo ambapo tunahitaji Mama Bikira Maria. Mama anayeweza kutambua kitu ambacho watoto wanakihitaji, kitu ambacho watu wanachokihitaji. Moja kati ya maswali ambayo watu wanauliza, kwa nini mnaomba kwa Mama Bikira Maria? Anasaidia wapi? Jibu la kuwapa, tuwape mfano wa Injili ya leo katika harusi ya Kana. Mama alicheza nafasi ya pekee sana ya kuweza kutambua shida ambayo imetokea katika harusi, ya kuweza kutambua nini kinachohitajika katika harusi na kuweza kwenda kumwambia mtoto wake nini kinachohitajika. Vile vile katika maisha yetu, tunaposali, tunapomuomba Mama Bikira Maria, Mama Bikira Maria yuko karibu na mwanaye. Alipo mama ndipo mtoto aliko. Na upendo alio nao mama kwa mwanaye ama mwana kwa mama yake ndio ule upendo uliokamilika. Mtoto yuko tayari kumsikiliza mama yake na kufanya kile ambacho mama ameomba kiweze kufanyika. Tumeona mama jinsi alivyofanya, alivyoomba kwa mwanaye na kumwambia wamepungukiwa na divai. Lakini tunaona baadaye mtoto aliweza kutii sauti ya mama, aliweza kutii kile ambacho aliambiwa baada ya kuona kumbe kuna shida fulani, na akaweza kulitenda kazi ile. Sisi pia kuna nyakati ambapo tunapopungukiwa na divai, tujinyenyekeze, tumuombe Mama Bikira Maria aweze kutusaidia, kwa sababu aliko mama ndipo mtoto aliko. Amuombe mwanaye aweze kurudisha furaha, aweze kurudisha, alete kuleta divai mpya katika maisha yetu, aweze kuleta divai mpya katika harusi yetu. Ile furaha ambayo ilianza vyema wakati ule ambapo mlifunga ndoa yenu iweze kudumu. Ile furaha ambayo ulikuwa nayo wakati unaanza kazi yako iweze kudumu. Na hapo ndipo Kristo anaweza kuleta, kubadilisha maisha yetu, kuleta divai mpya na kushangaza watu. Imekuwaje? Mbona tuliona mambo haya hayawezekani tena? Watu wanaweza akasema kwamba tayari hapa hili jambo limekwisha, misuguano imeanza katika hii ndoa, hapa sasa imesambaratika. Lakini tunapokaa chini na kupiga magoti na kumwambia Mungu, naomba urudishe uhai mpya katika familia yangu. Tunapomtegemea Mwenyezi Mungu kwa 100%, basi Mwenyezi Mungu anarudisha nguvu mpya. Na hiyo divai tunaiomba kwa namna gani? Tunaiomba kwa njia ya sala, kwa kupiga magoti. Somo letu la kwanza linatuambia kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka haki itakapoonekana, mpaka haki itakapopatikana. Kwa ajili ya familia yangu sitanyamaza, kwa ajili ya ndoa yangu sitatulia, mpaka upendo ule ambao tulioanza nao uweze kuonekanika tena katika maisha yangu ya ndoa, katika familia yangu, katika biashara yangu. Hiyo ndiyo kauli ambayo Nabii Isaya alikuwa anawaambia wana wa Israeli, ambapo sasa wametoka katika utumwa, ambapo anawaambia sasa wamlilie Mwenyezi Mungu. Yule Mwenyezi Mungu ambaye wanamtegemea hawezi kuwaacha, hawezi kuwatupa. Atajiambatanisha nao, ataunganika nao, ataleta urafiki mpya, ataleta mapendo mapya katika maisha yao. Sisi pia pale tunapopungukiwa na divai, pale tunapoishiwa na divai, pale mambo yanapokuwa magumu katika maisha yetu, tuweze kupiga chini magoti na kumwambia Mungu, ingilia kati, saidia, ondoa ya matatizo, ondoa hizi shida, bariki familia yangu, bariki mke wangu, bariki mume wangu, bariki familia yangu, mambo yaweze kusitawi. Ongeza divai ile ambayo imepungukiwa. Labda pengine tatizo la ulevi uliopindukia, ambapo sasa mlipoanza maisha ya ndoa haya mambo hayakuwepo, lakini tunaona baadaye maisha yalivyozidi kwenda, watu wakaingia katika mambo ya ulevi, pengine ni mume, pengine ni mke, ama pengine mlianza maisha vizuri, lakini mwisho wa siku mtu akaamua sasa kuitenga familia, akaanza kutafuta nyumba ndogo, kutafuta mchepuko na vitu kama hivyo. Hapo ni kutindikiwa na divai. Hapo ni kusahau majukumu ambayo ulitakiwa kuyatenda kama mtu wa familia, kama mtu wa ndoa. Lazima tupige chini magoti na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia, aweze kutuokoa. Daima tumwambie Kristo aweze kutupa ile nguvu ya kuweza kuishi maisha ya amani, maisha ya upendo, aweze kuendelea kutuongezea divai katika maisha yetu. Maisha yetu yawe ya furaha, maisha yetu yawe ya kipekee ndani ya Mwenyezi Mungu. Daima tumwalike Kristo aweze kuja. Pale tunapofurahi Kristo awepo. Pale tunapokuwa na furaha ya ndani katika maisha yetu, mfano wa harusi, pale tunaposherekea, basi Kristo aweze kuwepo. Pale unapopata shida ya maisha, basi tuweze kumwambia Kristo aweze kutupa nguvu, kutupa ile nguvu ya kuweza kushinda, aweze kuongeza divai. Daima tumwambie Mwenyezi Mungu, daima tumwambie Kristo atuongezee divai, aweze kuifanya sherehe yetu iweze kuendelea kudumu siku zote. Tumuombe Kristo katika Dominika hii ambapo aweze kuweza kuongeza divai katika maisha yetu. Kristo aliyekwenda na mama yake katika harusi ya Kana, vile vile aweze kuja na mama yake katika maisha yetu pale tunaposherehekea maisha yetu, pale tunaposherehekea upendo katika ndoa zetu, katika familia zetu, basi tumwalike Kristo, Kristo ambaye anakuja pamoja na mama yake aweze kudumu, aweze kufurahi pamoja nasi. Na pale tunapokutana na magumu, pale tunapoishiwa na divai, basi tuweze kupiga magoti kumlilia Mwenyezi Mungu, kama tunavyoambiwa katika somo la kwanza, kwa ajili ya Sayuni
Sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitakaa kimya mpaka haki itendeke. Na vile vile tujiambie katika mioyo yetu, tuseme na mioyo yetu pale tunapokutana na magumu, pale tunapokutana na shida, kwamba kwa ajili ya familia yangu sitanyamaza, na kwa ajili ya ndoa yangu sitatulia mpaka Mwenyezi Mungu aweze kutatua matatizo yangu, kuweza kunyoosha, kuweza kuongeza divai, kuweza kuanzisha upya maisha katika familia yangu. Tumuombe Kristo aweze kutusaidia kuanza upya, kusherehekea vyema maisha yetu, kuongeza divai pale ambapo tumepungukiwa, na Mwenyezi Mungu awe katikati ya maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.